Katika ulimwengu wa roho sisi tumeshauona mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho tulishauona mwaka tayari, lakini wale wa duniani wanasubiria tarehe, wale wa mwilini wanasubiria tarehe na siku, lakini sisi katika ulimwengu wa roho tayari tumeshauona mwaka. Mwaka utakao kuja ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa kwako, ni mwaka wa uchumi kwako, ni mwaka wa ushindi wa damu ya Yesu Kristo, ni mwaka wa watakatifu, ni mwaka wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watamiliki na kutawala kiuchumi na kiroho. Wasiokuwa na ndoa watakuwa na ndoa, wasiokuwa na watoto watakuwa na watoto, wasiokuwa na biashara watakuwa na biashara, walio wagonjwa watapona kwa jina la Yesu Kristo. Nimetumwa na Yesu wakati sasa nilete neno la Mungu linalosema kuwapinga au kuyapinga majeshi ya ulimwengu wa roho wa giza, kuyapinga majeshi ya ulimwengu wa roho wa giza ambayo ni mapepo, kuyapinga majeshi ya ulimwengu wa roho ambayo ni mapepo. Kabla ya Krismasi tulijifunza kwa habari ya kuwashughulikia, kuwatumia malaika, na sasa tunataka tuwapige hao malaika wa shetani hawa waliotuma kukutesa maisha yako, mawakala wa shetani hao, wanadamu hao ambao ni wachawi, waganga, washirikina, kuyapiga mapepo katika ulimwengu wa roho yanayotumwa kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, nataka nikwambie kwamba mapepo hutumwa ili yamtese mwanadamu. Yanaweza akatumwa na mwanadamu huyo huyo ili atese maisha yako. Wanaenda kwa mganga wa kienyeji, wanatuma jini mahaba litese usije ukawa na ndoa. Wanatuma majini mahaba ili kumkomesha binti huyo au kijana huyu asioe wala kuolewa. Mpeni mume wa kipepo, mpeni mke wa kipepo, ili kusudi asije akapata kuolewa. Na wenye majini mahaba hawapendi kabisa. Akitaka kusema hataki kuolewa anakuwa mkali, au anaweza kafika katikati mahusiano akakatika, maana amemilikiwa na jini mahaba na mume wa kipepo au mke wa kipepo. Lakini leo ngoja tuzishughulikie hizi roho na kuzipiga katika ulimwengu wa roho. Ilikuwa siku moja Yesu akiwa katika sehemu za uinjilisti wake na kazi yake njema, katika Marko wa kwanza, Marko sura ya kwanza, tafadhali, Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu ile sura ya kwanza. Marko Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ule wa tunaenda mpaka ule mstari wa 20 32. Marko Mtakatifu sura ya kwanza 23 mpaka ule mstari wa 32. Tutasikia namna ambavyo Yesu aliyafanya mambo haya makubwa na ajabu sana. Sikia neno la Mungu linasema, na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo chafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua huu nani? Mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Na mara walipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. 30. Nawe mkwewe Simoni, mamaye mkewe alikuwa kitandani hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua lilipokwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni safari ya Yesu Kristo wa Nazareti ya uponyaji kwa watu wa Mungu. Tunaona palikuwa Alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na mapepo, alipagawa na mapepo. Sikia, Biblia inasema maana palikuwa ndani ya sinagogi, walikuwa ndani ya kanisa, walikuwa ndani ya sinagogi, lakini kulikuwa na mtu mwana nini, ana mapepo, yuko ndani ya kanisa, lakini alikuwa na mapepo. Ndio maana watu wengi wanaweza kawa ndani ya kanisa, kumbe wengine wana mapepo, wanatumika pasipo kujijua, wanaharibu kazi ya Mungu pasipo kujijua. Umejichanganya, kumbe pembeni mwako yuko mwenye mapepo. Biblia yangu inaniambia kwamba wala walikuwa mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu akapaza sauti wakati Yesu akihubiri, akauliza, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Mapepo yalitambua kwamba Yesu ni nani? Sikia, haijalishi kwamba pepo ilitambua kwamba ni mwana wa Mungu, lakini Yesu aliposema fumba nini kinywa chako, mtoke huyu mtu, mwachie awe huru.
Amen.
Hata mapepo yanatambua kwamba Yesu ni Bwana kwenye maisha yako. Hata mapepo na wachawi wanatambua kwamba Yesu ni Bwana kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, sikia, yawezekana maisha yako wametuma majeshi ya mapepo katika ulimwengu wa roho giza, wametuma na mawakala wao, walijipanga toka Januari mpaka sasa tuko Disemba, wiki ya mwisho kumaliza mwaka 2020, walifanya na vikao vyao, walituma na majeshi hujui, walituma na ajali hukujua, ulipolala walituma majeshi ya kuue, wachawi wakuue, wakafanya na ibada zao, lakini hawakukuweza. Sikia nikwambie, maana jina la Yesu lilikuwa ndani yako, jina la Yesu lilikutetea. Ni nani ajuae?
Amen.
Wakati wao wanajipanga, wanatuma mapepo, Yesu anasimama na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Acha wakucheke, lakini kamata jina la Yesu, songa mbele kwa jina la Yesu. Ukiwa na Yesu, kuna watu watakwambia Mungu wako amekufa, unaenda kutafuta nini? Lakini hawajajua faida ulio nayo. Faida ya kwanza ni kuona uzima wa milele. Faida ya pili, wachawi watakuweza. Faida ya tatu, mapepo yatakuweza. Faida ya nne, wachawi hawatakuona kwenye njia zao, kwenye satellite yao. Sikia nikwambie, tulioitwa na Yesu, kuna wakati tunaonekana kama tumepungukiwa akili, lakini wao ndio wamepungukiwa akili. Tukimpata Yesu tumepata jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kwamba kuna migawanyo ya mapepo katika ulimwengu wa roho. Kuna migawanyo ya mapepo katika ulimwengu wa roho. Kuna mapepo ya magonjwa. Watu wengi wanakemea tu pepo, toka mwachie, toka mwachie. Pepo linasema sasa mimi ni wa ugonjwa, mimi ni wa umaskini, mimi ni wa ufukara, mimi ni wa changamoto, mimi ni wa hili na lile, mimi ni wa ndoa. Sasa unanikemea nitoke kama nani? Sikia nikwambie, kuna mapepo kazi yao ni kuleta udhaifu kwenye miili ya wanadamu.
Hallelujah.
Kwa nishughulikie hilo. Niambie wewe pepo udhaifu, toka kwenye damu na nyama, toka kwenye kichwa, toka kwenye kifua, toka kwenye kiuno na magoti. Maana kuna mapepo yamekaa yamekula uteute wa magoti yako. Mtu anashindwa kutembea, anasikia kama misumari inachoma.
Amina.
Ita nguvu ya Mungu ipite kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo ya kansa, kuna mapepo ya kisukari, kuna mapepo ya presha, kuna mapepo ya kuharibu figo, kuna mapepo ya kusababisha kichwa kiwe kinauma tu. Sikia nikwambie, ita nguvu ya Mungu ikashughulikie mapepo yanayotesa mwili wako, yashughulikie sawasawa. Mapepo ya ugonjwa yaache mwili wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutaruka na magonjwa, hatutavuka 2021 na magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tuyache wapi? Misri, yabaki huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mgawanyo mwingine wa mapepo. Mapepo haya yanakamata uchumi wa mtu, kila anachokifanya kinakufa. Unafungua biashara, unakopa na mkopo, vinakufa. Unakusanya na fedha zako, vinakufa. Sikia nikwambie, ita damu ya Yesu Ikapiga mapepo yanayofilisi nini? Uchumi wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mgawanyo mwingine, mapepo ya kukamata ndoa, watu wasiolewe wala kuoa. Yaani yenyewe ndivyo yalivyo, yanasimama yanasema, tuone kama atafunga ndoa, tuone kama ataolewa, tuone kama atavuka. Yaani yenyewe amepewa hiyo kazi. Sikia, ni majeshi. Leo ukienda kwenye vikosi, kuna vikosi vya wanamaji, vya nchi kavu, kuna vikosi mbalimbali. Tungemuuliza mtu mmoja hapa ambaye yuko jeshini, akituambia namna majeshi yanavyokuwa na migawanyo ya kazi. Wengine ni makomando, kazi yao ndio hiyo tu. Sikia nikwambie, hata katika ulimwengu wa roho Biblia inasema katika Waefeso ile sura ya 6:12, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna majeshi.
Amen.
Sikia, migawanyo hiyo inafanya kazi, inafanya kazi kwa watu wa Mungu, inatesa wana wa Mungu.
Amina.
Lakini neno la Mungu linasema kwamba piga hayo mapepo yaliyokamata mume wako, yaliyokamata ndoa, yaliyokamata kibali cha mume wako, maana yamemzuia. Anapotaka kufunga ndoa yanamrudisha nyuma, anapotaka kuja kwako ajitambulishe ili muonane, yanazuia, yanaweka barriers, yanaweka vipingamizi. Utaanza kulalamika. Piga mapepo yanayozuia mume wako au mke wako kwa jina la Yesu. Kuna mapepo ya elimu.
Amina.
Watu hawa huwa hawafanikiwi, hawasomi, wanaishia form 2, tena kwa mbinde kweli. Watoto hawaendi shule, hawapendi shule, bado ukiangalia kwao hakuna mwenye elimu hata mmoja, maana kuna mapepo yanawashughulikia wasisome. Na hata kama ukienda darasani wanasinzia, amelala darasani anasinzia, maana yale mapepo yametumwa kwenye familia yao, huwa wapate elimu. Hakikisheni familia hii huwa hawasomi, alale. Mwalimu akitoka ndio usingizi unafanya nini? Unakatika. Kumbe kuna roho za nini? Za mapepo yanayokamata nini? Elimu ya watoto.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo mengine ya uchawi yako kwenye familia. Wewe sio mchawi, huyu mtu sio mchawi, lakini alikuwepo bibi yao huko miaka ya nyuma. Hata kama hawa walogi leo katika ulimwengu wa roho, aliwaunganisha na vizazi kwenye familia. Ndio maana mtu akitembea hata kama sio mchawi anaonekana fanya nini? Analoga. Anasema nasingiziwa, jamani, mimi ni mchawi. Maana wanaichukua sura yako wanaitumia, maana mapepo yale yana uhalali, yanasema kama babu yake alikuwa ni mchawi au bibi yake au baba yake, tutatumia sura yake, maana alitukabidhi kwenye madhabahu yake, hajamwachia kibuyu wala hajamwachia usinga wa uchawi wala wewe, lakini atatumika kama kivuli. Kwa hiyo kila bali linapokuja usiku unaonekana unawanga, lakini kumbe ni mwingine, wanafeki sura yako. Jamani, muhimu sana kuachilia damu ya Yesu yale mapepo yanayofeki sura za wana wa Mungu tuyafute kwa damu ya Yesu, ili wasifeki sura yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, watu wengi sana wamefikiwa sura zao.
Amina.
Hana uchawi wala hauchui.
Amina.
Kivuli chake kinatumika kwa sababu ya uhalali wa kwenye familia. Ni nani ajuae huko alikotoka? Kwa hiyo ni muhimu sana kufuta roho zozote zinazofuatilia maisha yako, zinazofuatilia baraka zako, ili ziweze kuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la kwamba akisema, tuna nini nao Yesu Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Yesu yuko ndani yako leo.
Amina.
Yesu yuko ndani yako sasa.
Amen.
Una uwezo.
Wa kuangamiza mapepo yenyewe, lakini tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kutuangamiza? Kumbe tukiwa na Yesu ndani yetu tunayangamiza nini? Mapepo na wachawi na washirikina tunawaangamiza kwa damu ya Yesu. Lazima wakuachie, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Wataisoma namba, maana una damu ya Yesu uko ndani, inafanya kazi kwenye maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia haya maeneo, namna ambavyo shetani anaweza akafuatilia maisha ya mtu, akakamata, akafunga maisha ya mtu kabisa kwa kutumia mapepo yanayoleta shida kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona mama huyu aliyokuwa mgonjwa alikuwa anachemka sana, alikuwa anaoma, lakini Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu wakamwambia Yesu akapata habari zake. Biblia inasema akamshika mkono wake yule mama, mara ghafla Biblia inasema kwamba homa ikamwacha, akapona saa ile ile. Ukiangalia pale anasema kwamba alikuwa na kifafa pia kikamtoka, akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe mapepo yanaweza yakaingia kama sehemu ya ugonjwa kwenye mwili, na mtu akahangaika kweli kweli, akaenda hospitali zote kweli kweli, lakini asione uponyaji unatoka wapi, maana mapepo yameuvaa mwili wake, yamevaa maisha yake. Lakini Yesu anasema kwamba waliokuwa hawawezi, Yesu aliwaponya.
Amina.
Waliokuwa na mapepo, Yesu aliwafungua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine jishughulikie mwenyewe kwa kuyakemea mapepo yanayotesa nafsi yako.
Amen.
Watu wanasubiria mpaka mchungaji aanze kukemea. Kuna wakati mwingine anza kumwambia Bwana Yesu, kila any spirit, roho yoyote iliyoko ndani yangu, Baba, niko mbele zako, iniachie, iwe ni ya tamaa, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya uharibifu, iwe ni ya mauti, viniachie, viniachie. Unajishughulikia mwenyewe, kuna vitu vitaachia, mapepo yataondoka kimya kimya.
Amina.
Unashangaa unazidi kuwa na progress kubwa, unazidi kuwa na nguvu kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani akitaka kumtumikisha mtu, nimesema anayatuma nini? Mapepo, au ana uwezo wa kumtumia mtu mapepo ili akushambulie wewe. Wakishindwa kuambukiza mapepo ndani yako, watamtumia mtu aliyoko karibu na wewe ili akusumbue. Hilo lielewe na ulijue. Unaweza kawa uko safi, lakini mwingine akawa kama sehemu ya fimbo, kumbe ni pepo liko ndani yake. Usianze kukasirika na kununa na kuchukia. Ingia katika ulimwengu wa roho, sema: ewe pepo ulioko ndani ya mtu huyu, mwachie, mwachie, hata dhoofisha nafsi yangu, maana ametumikishwa ili anitese mimi. Mapepo yameshindwa kuingia kwenye mlango niliyofunga, kwa hiyo wanaanza kumtumia mtu mwingine. Sikia nikwambie, kuna wakati mtu anaweza akatumiwa ili kudhoofisha huduma yako. Sikia nikwambie, hata kama makwazo yakija, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye utumishi, songa mbele, songa mbele kwa maana wa Bwana, usiangalie majira. Mwanadamu anaweza akatumiwa. Ukijua hiyo siri, utashangaa anabadilika, anasema nisamehe. Ila ukianza jino kwa jino, jicho kwa jicho, fimbo kwa fimbo, ngumi kwa ngumi, na kuambia mapepo yatoki.
Haleluya. Sema Baba.
Yaani ukiwa unakasirika, pepo halitoki.
Amen. Haleluya.
Mkiwa mnanuniana kwenye korido, kwenye vyumba, sebuleni, mmenyamaza kama mnakomoana, na kuambia mtamkomoa, eti siongei naye. Si wanasemaga hivyo? Si wanasemaga au wako hapa? Wapo hapa, wapo. Sikia nikwambie, hutamkomesha mtu kwa maneno wao kwa kiburi, Tamlia kobisi. Watoto wamesema kobisi. Bibi Skola sema kobisi.
Kobisi naacha kwa kufaga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea Baba, asante.
Amen.
Amen.
Sikia, anasema kwamba nitamkomesha, sitaongea naye. Yaani tukibishana kwenye ofisi, tampita kama simuoni, ili anitambue mimi ni nani, naye anakupita kama kuoni. Kumbe ni mapepo yana mapembe yanapigana namna hii, yanapigana. Sikia nikwambie, lazima mmoja ajishushe ili pepo limwachie mwingine. Hatukomeshani kwa kupitana kimya. Iko nguvu ya damu ya Yesu. Pepo litakomeshwa kwa kiburi wala kwa maneno. Rabo shaka iko rabo. Ukiona kuna Yona amesimama, kemea pepo. Ukiona Petro, pepo ameingia ndani yake. Yesu akamwambia, toka ndani ya Petro, wewe roho ulioko ndani yake. Pepo likamtoka. Hakumkemea Petro, alikemea nini? Pepo.
Amina Baba.
Sasa wengi wanaona kina Petro. Yesu hakumwona tu Petro, ila aliona nini? Pepo liko ndani yake.
Amen.
Sasa mara ngapi tumenuniana, tumekasirikiana, tunakomoana, tunapishana, hatusabiliani.
Mara nyingi Baba. Amen.
Kumbe nakomolewa mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akikasirika wewe cheka, ima mapambio, ima penzi ya rohoni, rabo sana ya masaka, ima penzi za rohoni, iko saka, ima mapambio, piga na maombi, achilia na damu ya Yesu, mamsalimie tu, hata kama sipoitika, wewe moyo wako safi, iko nguvu ya Mungu inapita, atakuja atakwambia nisamehe, iko damu ya Yesu inaonena mema. Rabo saka, mapepo lazima tukome njia wanazotumia ke hawatakuweza kwa jina la Yesu. Werevu hawawezi na mapepo yakitokea upande huu anapiga teke, upande pia anakanyaga, yeye anapiga kwenye madhabahu. Oh!
Haleluya.
Mwenye maarifa ya kiroho huwa hategwi na mapepo.
Amina.
Inafika wakati ukishakuwa vizuri, mapepo yanakukimbia.
Amen.
Nakwambia kweli, yataanza kukuogopa,
Amina Baba. Amen.
yataanza kukimbia, maana yanakutana na moto.
Amen.
Wanajitahidi kupandikiza kila roho, lakini wanashindwa.
Amen.
Yesu yupo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shughulikia ulimwengu wa roho mpaka viachie kwa jina la Yesu. Haya mapepo yote yanayotesa maisha yako yaachie kwa jina la Yesu. Yaliyokamata mipango yako yaachie kwa jina la Yesu. Yaliyokamata taarifa zako ili zisiwe njema, waachie kwa jina la Yesu. Leo hii kama walikukamata toka Januari to Disemba, lazima tutawaachilia moto ya kuachie ili mwaka ujao uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa mavuno ya kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako sasa.
Amen. Haleluya Baba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hatakuweza kwa jina la Yesu, hatakuweza kwa jina la Yesu. Yesu akakuinue, Yesu akakubariki. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa. Safari yako salama kwa jina la Yesu. Safari yako ni salama, ni salama. Tunafuta kila vipingamizi katika ulimwengu wa roho, vikuachie, vikuachie kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye mipango yako, kwenye kazi yako, kila vipingamizi vikuachie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila madhabahu zikuachie kwa damu ya Yesu, kila madhabahu zikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa upendo wako Bwana.
Asante Roho Mtakatifu.
Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi